Hivyo labda sasa wewe ndio wa kwanza nimekuona, naomba ujitambulishe ile
Naitwa Malegesi kutoka Star TV na Radio Free. Kwanza hongera mwenyekiti kwa kuleta mashine ambazo kitaalamu zinapima level fitness ya mchezaji.
ndio.
Lakini pia kuleta mascout. Swala la kwanza, tangu kipindi cha C.E.O akiwa John Magoli alisema mtakuwa na technical director, lakini mpaka leo hatujamuona wala mjamtambulisha. Je, nani atakuwa anafanya kazi ya kuassess maendeleo ya benchi la ufundi wakati mnatimua?
Barbara.
Tunahitaji kocha wa aina gani na alifeli wapi?
Barbara, that guy is here.
Lakini swala la pili, nana,
Dakika moja, Barbara, that guy is there. You go and Haji, go sit in my office and start explaining to him what the problem is. You guys go. You guys go, please. I'm coming. Just tell him. Kwa hivyo technical, yes.
yes, technical director.
Director, technical director ni muhimu sana na hapa karibuni tutafanya advertisements za kazi zaidi zingine pia na mojawapo itakuwa ya technical director. Kwa hiyo nimejibu.
Mimi naitwa Ramadhani Juma, ni mwandishi kutokea Ayo TV. Hongera kwanza mwenyekiti kwa ubingwa na Simba kufanya vizuri, lakini nilichopenda kupata ufafanuzi kutoka kwako, jana sio wa zamani wa Simba Senzo aliongea na waandishi wa habari na wengi walikuwa wanafahamu kwamba ametoka Simba kwenda upande wa pili kwa sababu ya ofa labda, lakini mwenyewe amekanusha, amesema hata kama isingekuwa ofa alikuwa anaondoka Simba, hakuwa na furaha. Sasa kwa upande wako, labda kuna nini kinaendelea Simba kuhusiana na
Unajua nikwambie kitu moja, hili jambo limepita. Umesikia? Huyu mtu ameenda Yanga, sawa? Mimi namtakia kila laheri. Kwa nini mimi sitaki kuanza kujibishana na mtu ambaye hayuko kwenye taasisi yangu? Naona kwamba haina faida. Kwa nini mimi nitasema, alafu jana nilimgusia, alafu hiyo hiyo mwandishi ameenda amemwambia kwamba mwenyekiti kasema hiki na yeye atasema hiki na mimi nitasema kile, kitu ambayo haina dira kabisa. Namtakia kila laheri, akawasaidie Yanga, lakini mimi nakuambia kwamba hapa Simba hatuna pengo. Tutapata bonge la C.E.O ambaye atakuwa ni makini, na atakuwa ni executionist. Niambie boss.
Kwa majina naitwa David Felician. Hapo ilikuja ofa ya mchezaji wa kigeni, lakini tunafahamu kwamba na sisi Tanzania tunahitaji kuona wachezaji wetu wanaenda nje, kwa maana nao wanakuwa mapro. Sasa ikatokea Simba mchezaji wa Kitanzania hawa kwa ndani amefanya vizuri, ikaja ofa. Je, kwake nayo inaweza ikatokea kama ambavyo imetokea?
Unajua nikwambie kitu moja, mimi nikwambie kitu moja, na sisi tunashindana. Mfano mwaka jana Ibrahim Ajib alipata ofa TP Mazembe. Sawa, lakini sisi tulikuwa tunamtaka pia. Kwa sisi tumempa ofa, yeye kaona kwamba sisi tumempa ofa kubwa zaidi, ambayo ina maslahi makubwa zaidi, kwa hivyo amekubali kubaki. Lakini kama mchezaji kama Kichuya alipata timu, bwana tumemwachia. Sisi Simba hatupendi tunataka wachezaji wetu waendelee. Umeelewa? Na ukiona hata kwenye historia yetu Okwi ameondoka, amerudi, ameondoka, amerudi na kadhalika. Kwa hivyo sisi tuko open, lakini kwa wachezaji wetu wa star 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 ambao tunataka kwenda nao mbali, hiyo itakuwa ngumu sana kuwauza. Yes, ma'am.
Naitwa Sada Akida, natokea gazeti la Nipashe. Kwanza nikupongeze mwenyekiti kwa hatua uliofikia, ukiangalia timu ya wanaume na wanawake. Mimi nataka.